Katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni na Mr. Kingo. Lakini kabla tujaendelea kidogo ndugu yetu Mr. Kingo alipata msiba mitatu, na ndio maana mkatuona hatuko active kurusha klipu za Mr. Kingo, maana alifiwa na kaka yake, akafiwa na bibi yake, akafiwa tena na jirani yake.
Jirani yangu.
Kwa hiyo tukawa kuna msiba kidogo. Kwa hiyo tulipoishia pale, tuliishia kwenye shimo siku ya tatu.
Yeah. Nilipokuwa kwenye shimo lile tatu.
Tuendelee Kingo.
Naam, kweli nilivyokuwa kwenye shimo siku ya tatu, kwa kweli nilikosa chakula.
Sauti kidogo.
Nilikosa chakula kwanza, nikakosa nguvu mule kwenye shimo, na sauti yangu ilikuwa ndogo sana. Kadiri nilivyokuwa napiga kelele, nafikiri watu walikuwa, kwa sababu hiyo njia ilikuwa na watu wengi sana wanaopita, kwa sababu ilikuwa inaelekea mashambani, ila kwa sababu na sauti nilikuwa napiga ili niweze kupata msaada, lakini sauti yangu ilikuwa ndogo sana kutokana na kile kitendo nilichofanyiwa, kwa sababu nilipigwa sana na kutupwa kwenye lile shimo, na majozi niliokuwa nayo kwenye shimo, sikuwa na nguvu design yoyote. Lakini kufika ni siku ya nne asubuhi, ilikuwa kama Mwenyezi Mungu, unajua Mwenyezi Mungu anakuwa ni mtu mmoja ambaye hawezi kutupa na yote. Bahati nzuri au bahati mbaya, kulikuwa na wazee wawili na mwanamke mmoja na mtoto alikuwa mmoja. Wao nafikiri walikuwa wanaelekea shamba, walikuja kuchungulia kwenye lile shimo, kwa sababu kuna mmoja yule alisikia kama sauti yangu kutokea kwenye ile shimo. Kuja kuchungulia ndo wakanikuta mimi nipo kwenye shingo, kwenye shimo, eti kwenye shingo, kwenye shimo. Kwa hiyo wale jamaa kweli walisimama na kusikitika, huyu mtu wakawa wanajadili juu, tutamtoa vipi? Kutokana na lile shimo lilikuwa kidogo ni kubwa. Pamoja lilikuwa sio kubwa sana, lakini linafika futi 12 kwenda chini. Umeona bwana, alikopo halina nani, kwa sababu yale mashimo ya kutengenezewa na zege. Sio mashimo ambayo limechimbwa kama kuchimbwa la udongo, labda itamonyokea mule mule kutoka, maana likiwa la udongo ni kwamba kama linaweza labda ukakanyaga juu likawa kama linamong'onyoka, lakini lile lilikuwa limefaraziwa. Yani nafikiri zamani kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihifadhi mule kwenye lile shimo lilivyokuwa. Kwa hiyo wale jamaa pale juu wakawa wenyewe wanajadili, mimi kila wakijaribu kuongea na mimi, kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa nguvu sina la kuongea, ila wenyewe walipojadili wakaona tu hapa, ili kumsaidia huyu mtu, ngoja tukachukue mti mrefu. Umeona bwana, kweli walienda wakachukua mti, walikata mti mrefu kwa kutumia panga. Umeona bwana, walipochukua ule mti mrefu walisogea katika lile shimo, wakawa sasa wananipa kwa ishara kwamba nishike ule mtu ili waweze kunivuta juu, waweze kuniokoa. Sasa mimi kutokana nilikopo kwa kweli nguvu nilikuwa sina. Nilipokuwa naushika ule mti mara kwanza, waliponipa ule mti, niliposhika mara kwanza ule mti sikuwa na nguvu kweli, nilikwenda kunani, kwa sababu lile sikuwa limechapiwa kama nani zege. Kwa hiyo niliushika kweli, nguvu iliniishia, nikateleza mara ya kwanza, nikarudi tena chini. Jamaa kwa hiyo wakawa bado wanajadili huyu mtu tutamuokoa vipi. Wakajaribu tena kunipa ule mti kwa mara ya pili. Waliponipa tena ule mti kushika tena kujaribu kunivuta, nguvu zikaniishia tena kwa mara ya pili. Nikadondoka mule mule kwenye shimo. Lakini nilikuwa bado naomba msaada ili waweze kunisaidia. Umeona bwana, yule jamaa mwingine katika wale wawili, mmoja akaenda tena kukata mti ambao ulikuwa na pacha pacha, yani ule mti ulikuwa kama una pacha fulani, ili mimi kama watalivyonipa chini pale niweze ni kukaa, yani kujihifadhi, yani kama yani tuseme kama njia panda, yani kama njia panda jinsi ulivyokata ule mti.
Njia panda yani iko hivi yani. Panda ni kwa panda.
Kwa hiyo jamaa walivyoleta pale chini, kwa hiyo mimi ndo nikaja ukalia ule mti niliposhika hivi. Sasa jamaa kutokana na mimi, unajua binadamu unakuwa ni mzito sana, walijitahidi kweli, walinivuta mpaka kati wale jamaa, kiasi kwamba mpaka niliona kwamba kama wataniachia basi mimi naona ndo itakuwa labda kama umauti wangu tena kwa mara pili, kwa sababu mara ya kwanza jinsi nilivyoangushwa pale nilijikuta kama nilizimia. Umeona bwana. Lakini kwa sababu pale nilikuwa na fahamu yangu, nikaona hawa wakiniachia Inaweza ikawa kwa sababu nikafikia kichwa au nikafikia sehemu mbaya yoyote ikawa matatizo zaidi. Lakini jamaa walijitahidi wale wazee. Walipojitahidi kweli, nilipokuja kushika juu, wale jamaa mmoja yule aliachia kwa kumpa mke wake nani aweze kushika ule mti. Yule jamaa akanishika mikono miwili kweli na kunivuta kweli, waliniibua kwa nje. Kweli waliponiibua kwa nje wale jamaa, ikabidi wafanyeje? Waniambie nilale pale chini. Kweli nililala, na katika kulala kwangu kweli nilikuwa na hema na nguvu sina. Jamaa walikuwa kama wananisemesha, lakini fahamu nilikuwa sina kusema kweli. Wale jamaa walivyoona vile, nafikiri waliona kwamba bwana, hapa tunaweza tukapata kesi yoyote. Wale jamaa kusema kweli waliondoka, waliniacha pale. Waliponifanyia tu lile swala kwa kuniokoa, nafikiri kwamba waliona kwamba hapa inaweza likatokea lolote, sisi tukaja tukapata kesi yoyote. Kwa hiyo wale jamaa walipofanya vile, wakachukuana wakaondoka. Lakini katika mtazamo wangu, wale jamaa sikuwakalili sana, kutokana na mimi mwenyewe na nguvu nilikuwa sina, na nguvu ilitokana na njaa, kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya nne sasa ndio wamekuja kuniokoa.
Sura.
Ilikuwa ni saa mbili mbili, walijitahidi, walifika pale kama saa 12 muda wa kwenda shamba nafikiri, lakini mpaka saa mbili mbili jamaa walikuwa tayari washaniokoa. Kweli waliniacha pale nimelala, nimepoteza fahamu, na jamaa nafikiri walifikiri kwamba labda mimi tayari nishafanyaje, nishapoteza yani zaidi. Nafikiri walijua kwamba huyu jamaa hatachukua muda anaweza akafariki. Kwa hiyo jamaa waliondoka wakaniacha pale. Kweli mimi pale nililala mpaka baada, sijajua muda ulikuwa ni saa ngapi. Nilitumia muda mrefu sana kwa kulala pale chini. Baadaye ndo nikapata nguvu, nikanyanyuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikaangaza huku na huku. Kwa kweli sijaona mtu yoyote ambaye kuona kwamba labda mwingine anaweza akaja akanisaidia kunishika hata mkono nijue atanipeleka wapi. Umeona bwana. Lakini pale pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijaribu kunyanyuka na kujitembeza. Nilikuwa nakwenda napepesuka kama hatua 15 alafu nakaa chini. Nakwenda hatua 15 nakaa chini. Nakwenda hatua 15 nakaa chini, mpaka nikafika sehemu ambayo wanapoishi binadamu wenzangu. Umeona bwana, nilipofika ile sehemu, kusema kweli, sehemu ya nyumba nyumba kidogo, ilibidi nikae chini, na nilipokaa chini pale, kwa kweli sikuweza kuongea na mtu, nilijinamia kwa muda mrefu sana, alafu baadaye tena nikalala. Umeona bwana, nilipolala kwa muda mrefu, kusema kweli, walikuja watu kama watatu kwa kunizunguka zunguka, lakini nilikuwa nawaona katika mtu, unajua ukiwa umelala unamuona mtu lakini unashindwa kumjibu. Wale jamaa baadaye wakaniongelesha, nikawaambia mimi sikuwaambia tatizo kubwa, nikawaambia kwamba mimi ni nanisumbua ni njaa. Umeona bwana, wale jamaa walipoona kwamba kweli huyu ni njaa, walikwenda kweli kununua mkate ambao unaitwa pau. Umeona bwana, ule mkate haukuwa mzima wote, walienda kununua mkate wa kipande, wakaniletea, walichukua na uji wakaniletea pale. Kweli nilikula ule mkate na uji muda kama nusu saa, kweli jasho lilimiminika, nilitoka jasho kubwa sana. Umeona bwana, jasho lilinitoka kubwa sana. Umeona bwana, ikabidi wale jamaa wakawa kama wamenizunguka na watu kweli walikuja pale, wengine kwa kunishangaa shangaa, lakini wengine unajua tena kuna nchi ya watu wengi wao, wengine wanaona kwamba hawa ndio wale wale, kwa sababu kile kitongoji ni wengi wa Tanzania ni waharibifu waharibifu sana. Kwa hiyo walikuwa wanaona tu hawa ndio wale wale ambao watu washenzi washenzi, wengine wanapita wanaondoka na safari zao. Lakini mimi kweli jinsi nilivyokaa pale, kwa sababu kulikuwa tayari jua tayari linafanyaje, linazama kwenda mida saa 12 tena hii. Kwa hiyo mimi kweli nilikuja kupata nguvu kidogo, sio nguvu zaidi. Wale jamaa waliponiacha kweli, sasa nilijua fahamu kwamba sasa hapa ninaweza nikaendelea. Sasa akili yangu ikawa kwamba lazima niende wapi? Niende kule nilipotoka mara kwanza kwa wale jamaa zangu kule bichi nilipotoka mara kwanza, niweze kwenda kule kulala, kwa sababu malazi Nilikuwa sina mangine zaidi ya kwenda kule, kwa sababu nilijua kama nitalala sehemu hizi naweza nikakamatwa tena nikafanyiwa tukio lolote ambalo baya. Umeona bwana, kweli nilijaribu kunyanyuka na kuzunguka zunguka kuangalia sehemu. Kweli nilikuja kupata ufahamu kwa kumuona Mtanzania mwenzangu ambaye ni wale watu wa kule bichi. Ndio jamaa nikamueleza, nikamwambia bwana, mimi ndugu yako nimepata matatizo na nilikamatwa. Leo hii unavyoniona ni siku karibia ni ya 5, nilikuwa kuna sehemu nimetupwa. Jamaa akaniambia, da, kama ulifanyiwa hivyo sisi taarifa na wewe pale maskani kule tunapolala hakuna taarifa yoyote. Yule jamaa yako ambaye aliyokuja kukupokea ukawa unakaa naye pale, yeye ilibidi ndo atuambie taarifa zako, lakini yeye mwenyewe yule jamaa hajui. Nikamwambia hakuna mtu anaojua, kwa sababu mimi nilikamatwa kwenye mazingira ambayo baada ya kutoka msikitini kwenda katika sehemu moja ile ambayo wanakaa wale jamaa mashehe kuna kucheza cheza nani lile bao. Unaona bwana, kwa hiyo nilipotoka pale ndo nilifanyia hilo tukio usiku. Umeona bwana, kwa jamaa akaniambia basi tuelekee kule sehemu ya malazi. Kwa hiyo jamaa nikatoka naye pale, umeona bwana, nikaelekea mpaka na ile sehemu ya malazi. Nilipofika ile sehemu ya malazi, kusema kweli, kwa sababu pale kila mtu yuko kibize kimambo yake. Umeona bwana, mimi jamaa nikamwambia basi yule jamaa wangu yuko wapi? Jamaa akaniambia jamaa hajafanyaje, hajarudi. Kwa hiyo pumzika hapo. Kweli nikapumzika, watu wakawa pale maskani bado wanafanya mambo yao, kwa sababu ilikuwa ni usiku, wengine wanavuta vuta maunga yao manini, kwa sababu ilikuwa sio sehemu ambayo ya kuishi binadamu ile sehemu. Umeona bwana, na nikajua kwa vyovyote hapa nimefanyiwa tukio kwa sababu wa watu hawa wanaoishi sehemu. Umeona bwana, kweli niliishi pale kusema kweli siku ya kwanza, lakini nilikuwa bado na kipoketi mane kila changu ambacho kilikuwa nimekibana kwenye chobingo yangu.
Chobingo.
Umeona bwana, nikaona kwamba mimi hii sehemu sio ya nini kuishi hapa, inabidi mimi nikipata nguvu kesho, inabidi mimi nifanyeje, nitafute usafiri niweze kusogea tena mbele ya safari. Kweli Mwenyezi Mungu alinisaidia, asubuhi nilipoamka nilipata nguvu. Nilipopata nguvu, kwa sababu akili ya kibaharia ilinijia, kwa sababu akili ya kibaharia inakwambia kwamba unapotoka sehemu haina haja kumwaga mtu, inabidi wewe mwenyewe akili ikujie, uchukue vilago vyako uweze kusogea mbele ya safari nyingine. Kweli akili ilivyokuja, nikaona hapa mimi inabidi nipande gari niweze kusogea sehemu nyingine inayofuata. Kweli nilitoka pale nikaenda kutafuta magari ambayo yanaelekea wapi? Maputo. Maputo ni Cidade na Grande, ni mji mkuu ambao wa Msumbiji. Umeona bwana. Kweli nilipofika hiyo sehemu nikakuta kweli wabongo wapo wengi, na hapo ni sehemu ambayo ya biashara, hiyo sehemu ambayo au sio bwana, wengi wanasafiri mabaharia na wanafanya watu biashara. Kweli nikaulizia magari yanayotoka pale. Umeona bwana, magari ya hapo hayaendi moja kwa moja mpaka nani Maputo. Magari ya hapo yanatoka yanaenda mpaka sehemu moja inaitwa Blantyre. Umeona bwana, kweli nilipanda gari mpaka wapi? Blantyre. Nilipofika Blantyre kweli niliona kwamba safari yangu sasa kidogo inaweza kawa nzuri. Umeona bwana, kweli nilipofika Blantyre, na nilipofika Blantyre sikutaka mimi tena mambo yawe mengi kwangu. Nikaulizia magari ambayo yanakwenda pale Maputo. Ni kweli nikaelekezwa Maputo, njia yenyewe ndio hiyo, na mimi kwa sababu ile sehemu nilishawahi kupita na ifahamu, kweli ilibidi nipande gari lingine mpaka wapi? Maputo. Nilipofika Maputo kweli ni usiku, nilifika muda mbaya, nilifika pale usiku saa 6. Umeona bwana, na nikaona kwa vyovyote mimi ni sehemu ambayo nitakwenda kulala, itabidi niende sehemu ambayo ni sokoni. Sokoni ndio sehemu kidogo kwa sisi mabaharia ambao tunakwenda South Africa bila ya vitambulisho maalum, inabidi hizo sehemu ndio sehemu ambazo sisi tunajihifadhi mara nyingi. Kwa hiyo kweli nikaomba Mungu, nikasema hapa niombe Mungu tu nisije nikakutana na polisi wa Maputo, kwa sababu mapolisi wa Maputo kwa kweli ni wasumbufu sana. Umeona bwana, kweli nikaomba dua, kweli nikatembea mpaka sokoni. Nilipofika sokoni kweli nikakuta baadhi ya Watanzania pale kama kawaida yao pale, ukifika ni sehemu ambayo utakuta mateja mateja tu usiku. Umeona bwana, kweli nilipofika pale nikakuta watu wanapasha kuangalia, kwa sababu hakuna mtu ambaye labda ni kama ndugu yangu.
Kabidi nimuite mshikaji mmoja, bwana vipi ndugu yangu fresh bwana, mimi nimetokea zangu bwana nani Blantyre, kwa hiyo nimeingia saizi, au sio bwana, mimi baharia mwenzenu, wewe wa wapi jamaa? Akaniuliza mimi bwana natokea Magomeni. Ah, Magomeni. Ah, basi poa, sisi hapa mabaharia wa Magomeni wapo, lakini wengi wao hapa hawapo, wapo sehemu moja kwa mzee Mtaya, mabaharia wale ukweli wanaokwenda zao, au sio bwana, wanaotoka zao nani, au sio bwana, shamba wanaondosha mizigo, hao ndo wengi wako hapo Magomeni. Lakini hapa wengi wengi sana hapa Tandika, Temeke, Kiwalani, au sio bwana. Nikamwambia bwana, kama ni Kiwalani, hata mimi mwenyewe Kiwalani nimeishi sana pale mpaka kipawa, mimi mwenyewe ordinary nafahamu. Umeona bwana, kama akitokea baharia hata kipawa hapa Kiwalani nitakuwa namjua. Bwana akanitajia majina majina, lakini sikuweza kwa sababu siku kwa nani. Nikasema hapa bwana, mimi mpaka niwaone. Akaniambia bwana, mimi bwana, ndugu yangu hapa shida kubwa hapa, mimi naomba tu niweze kupata malazi hapa ya saizi, niweze kujidondosha ili kesho nijue safari inaelekea wapi. Jamaa akaniambia bwana, maisha yenyewe ndo kama hivi bwana, ila hapa bwana la msingi kama hivi, au sio bwana, we mimi uko na mimi, ila ndugu yangu kama hapa una angalau chochote kidogo niungie na mimi nipate angalau hata mavutaji, lakini mimi hapa wewe kila kitu mimi nitakustendia, au usio na pressure wala nini. Huku ujue mtu ukikutana naye kama hivi ndo ndugu yako, sio mpaka ndugu yako ambao umetoka naye. Nikamwambia bwana, hilo nalifahamu, hamna shida, lakini ndugu yangu hapa jinsi nilipofika ndugu yangu huko mbele nilipotoka nimekukutishwa hela zote. Nilikuwa na kweli ile pocket money, lakini mwanangu amechukua zote. Ah, nyinyi wa Tanzania ndio mnavyosemaga hivyo hivyo. Lakini hapo ulipo mtu tukisema tukuvue nguo hapo kila kitu tukijisearch lazima tukukute naye. Nikamwambia hamna. Hicho unachongea mwanangu, mimi siwezi kukufanyia wewe mwanangu. Akaniambia basi poa, hamna noma. Mimi hapa ndo nakudondosha, umeona box langu. Lakini saizi muda wa kulala bado. Ila ikifika muda nini hamna noma, nitakukatia kiboksi tudondoka. Ila mwenyewe ndo unajua maisha haya bwana, wakitokea wazee ujue kwamba ndo vile. Nikamwambia bwana hamna shida, hilo lote au sio bwana, la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa nishakubali yote kutokana na mimi niko safarini, sina uwezo wote. Umeona bwana, kweli Mwenyezi Mungu alijalia, ilipofika usiku kweli tukapumzika, kulipokucha kweli asubuhi nikamwambia mwanangu bwana, mimi bwana, kwanza nakushukuru sana kwa kunipokea usiku na tatizo lolote halijatokea bwana, au sio bwana. Mimi nachotaka hapa sasa hivi niweze kusogea, nijaribu kuwatafuta magari ya boda niweze kusogea mbele. Jamaa akaniambia kwa hiyo hapa boda wewe unaelekea boda gani? Nikamwambia bwana, mimi boda sasa hivi nataka kupita nitokee zangu Sangalasia hata Katembe, au sio bwana, nije nidondokee hata Debeni. Kwa kweli kwa maisha yangu naona itakuwa vizuri tu. Akaniambia bwana, kusema kweli hilo boda unalosema wewe boda tu la kawaida. Zamani kulikuwa watu mara nyingi wanatembea sana kwenye misitu porini, mpaka wanakutana na wanyama wakali, umeona bwana. Lakini sasa hivi kuna viaisi kidogo vipo ambavyo kama una hela ya kuungaunga nini freshi, na kama una hela ya kuunga kuna mabaharia ambao wapo wanatembea, umeona bwana. Kama kweli utaweza kujiunga nao, unaweza ukatembea mpaka ukasogea ukatokea zenu na hatari, umeona bwana. Lakini hapa kama kawaida lazima ujiongeze, au sio bwana, ili uweze kusogea mbele. Ila kama una uwezo, kuna mablaza wako hapo, ndo hao kina nani, kwa mzee mmoja aita mzee Mtaya. Ukifika hapo ukaenda kuwaeleza shida zako, wanakusaidia vile vile, lakini ujieleze vizuri, na mablaza hawana shida ni kwa sababu wao wanakwenda mabrazili, wanachukua mzigo, wanakuja pale, au sio bwana, wanafanya mambo yao vizuri tu, fresh tu. Nikamwambia bwana, haina shida, mimi ngoja nisoge mbele, nikimpata mtu wote kupata kwenda naye huko fresh. Nikamwambia bwana, mimi siwezi kukupeleka kutokana na mimi wenyewe nishaenda kupeleka sana shida zangu huko. Umeona bwana, kwa mimi nikienda naye nitaonekana tu labda mimi muongo. Umeona bwana, sitaweza, wewe utaweza kusaidiwa. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli nikanyanyua vilogo vyangu kwa muda ule asubuhi bila kushangaa, kweli nikatoka zangu kwa miguu miwili mpaka nikafika sehemu moja ambayo hiyo sehemu ndio kuna vigari ambavyo vinakwenda wapi? Boda, au sio bwana? Hiyo boda ina hiyo sehemu inaitwa Chilato, au sio bwana? Chilato ni sehemu moja ambayo ndio kuna magari ambayo ya kwenda huko kama Sangalasia, Katembe. Kwa hiyo ukifika hapo mabaharia wapo wengi tu, hapo ndo kuna mambo yote hapo.
Umeona bwana, kweli nilipofika hapo nikafanya mpango, nikachukua kihela changu kinyemela, nikakitoa kilandi changu 20, nikafanya mpango kidogo wa kuchenji kinyemela. Kweli nikapata vichenji vyangu, nikatulia sehemu, nikawa naangalia ustaarabu utakwendaje. Kweli vigari vikawa nani, vikawa vinakuja kuja pale, lakini sikuwa na tamaa mapema ili kuweza kuondoka. Mara kidogo nikaona mabaharia wawili, umeona bwana, wameingia kwenye kigari fulani, nikaona hii gari ndio itakuwa mzuri, kwa sababu nishaona mabaharia wanapanda wawili wakaingia kwenye ile gari. Mara kidogo nikaona tena kuna baharia mmoja kidogo yuko smart smart nini, nikaona huyu ndo ambaye naweza nikamfuata akanieleza akanisaidia labda kibinadamu. Kweli nikapanda na mimi kile kigari, yule jamaa nikakaa naye. Kweli jamaa Tanzania, mwanzo wa Tanzania wenzangu, kweli ndo nikawa ile napiga nao story huku kigari tunasubiri kijaejae cha kwenda boda. Kweli ile gari ilivyo jaa, gari inatembea, mimi na jamaa wangu ndo tunaongea pale bwana. Akaniambia bwana, mimi ndugu yangu unavyoniona hakuna hata sehemu moja ambayo nilifika nikalala, yani nikalala sehemu mbaya. Mimi safari yangu iko imenyoka yani. Kweli nikitoka nafika gesti nalala, nikichomoka ndo kama hivi. Na hapo ninapokwenda nikifika hapo mimi sio mtu wa kushangaa shangaa. Nikifika hapo, kwa hiyo wewe kama una uko vizuri basi tutanyooka mimi na wewe, hakuna shida. Umeona bwana. Lakini kama iboda wewe ni mgeni, mimi iboda naijua vizuri sana. Nikamwambia mimi kwa mimi ndo naitumia sasa hivi boda, kwa sababu mara kwanza nilitumia boda ya Rosana. Hii kusema kweli ni boda ambayo sijawahi kuipita. Kwa hiyo jamaa akaniambia basi hamna shida, wewe twende. Kweli tulitembea kwa muda mrefu mpaka kufika pale kwenye kijiji hicho ambacho tunakwenda. Umeona bwana, kweli tulipofika maeneo yale tukashuka, kwa sababu ilikuwa ni jioni, muda wa saa 12 tulipofika kweli tukakuta mabaharia watemi watemi wako pale wanataka kujua. Jamaa wangu kweli akaniambia bwana, si unaelewa masuala nini, hao hawataki hao, so watu wa kuwa shobokea shobokea, hapa tumeshafika. Kwa hiyo hapa ndugu yangu, hapa cha kuangalia gari zingine za kusogea mbele ili tufike wapi, Katembe, au sio bwana? Mimi nikamwambia bwana, hakuna shida ndugu yangu, tuko pamoja na wewe. Kweli tulipofika pale tukakuta mabaharia mavi wako pale. Umeona bwana, wakutaka kujua michongo ya watu ili kwa wengine kama ndio hivyo, kuna viaisi pale vya kukuchukua wa kukuongopea. Ukisha kuona mtu kidogo mlangilangi, wanakuongopeeni, wanakwenda mbele huko, gari wanaipeleka pembeni, wanakuja wanawakaba, wanawachukulia kila kitu, alafu wanawatupa njiani. Umeona bwana, hao ndio issue zao. Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa tulipokaa ile mida ile, kweli kilikuja kiaisi kingine kimoja, hicho kiaisi ni kibubua, akaniambia mwanangu, hii kwa sababu hapo Watanzania tupo kama wanne watano, hii hawezi kutufanya chochote, ngoja tupande. Kweli na watu walipanda panda, watu wachache wachache, tukaingia kwenye kile kiaisi. Kweli hiyo sehemu kweli ni mbali, yani kwa mtu mwingine unaweza ukakata tamaa ukasema huku tunapokwenda, alafu ni msitu mmoja ambao mkubwa. Kama una imani unaweza ukajua kwamba kweli mimi ninakwenda kufanyiwa kitu ambacho sicho, lakini kwa sababu ni baharia ushaamua kufanyaje, kujipiga, inabidi ukubali yote. Umeona bwana, kweli tulipokwenda na hicho kigari mpaka kufika hiyo sehemu, tulifika usiku mida kama ya saa ngapi? Tulifika mida kama ya saa 6 usiku. Tulipofika mida ya saa 6 kweli tulishuka kweli. Baada ya kushuka ile sehemu, jamaa wangu akaniambia bwana, hapa mara nyingi wazee ndo wanakuwa wengi, mpaka na yule konda. Baada ya kumuuliza jamaa akamwambia bwana, hapa kweli ndugu zangu, kama mna nani muweze kufanyeje, msishangae hapa wazee sasa hivi watatokea, mtakamatwa. Umeona bwana. Sasa wale jamaa ndo tukajiunga na wenzetu wale wanne, tukawa sita. Akaniambia bwana, jamani, hapa utaratibu hapa si unajua, yani utaratibu hapa mkisema tulale katika mabanda ya hapa tunakuja tunarukiwa. Umeona hapa cha msingi hapa inabidi tufanyeje, tutembee sasa poli kwa poli mpaka tusogee tufike kwenye hicho kijiji ambacho cha mbele, ndio tuweze kupata gari sasa za kwenda boda ya South Africa na wapi nani Msumbiji. Kweli tulipotoka pale kweli tukaungana masimela au tunaanza sasa kufanyaje, kutembea. Kweli usiku kwa usiku tunatembea. Yaani kama una imani kusema kweli, unaweza kusema bwana yeye, jamani, mimi ndo naishi hapa, kunyoosha mikono yako. Yaani unapokwenda msitu kwa msitu, hakuna mtu yoyote, hakuna gari, hakuna nini. Yaani mbele unaweza ukasema kama kitatokea chochote Basi ujue ni mnyama mkali. Lakini zamani mabaharia waliliwa sana na simba kupitia hiyo sehemu. Umeona bwana. Sasa wale mabaharia ambao wataalamu full time ndo kawa tunaelekezana. Umeona hapa zamani ndio walikuwa wanachukua watu mabaharia, tunaoneshwa yani mabaharia zamani ndio walikuwa wanakaa sehemu hii, mkifika hapa ndo mnaporwa, mnafanywa kila kitu. Umeona bwana, mpaka vitendo vibaya ndo maeneo haya. Umeona bwana, watu ndio sasa mnajua kwamba kweli safari jamani, usafiri ni kafiri. Umeona bwana, kweli kweli tukatembea ile usiku kwa usiku mpaka saa 10 kamili, miguu inauma, ndo tunaingia wapi? Tunaingia sasa kwenye hiyo Bauteli. Hiyo Bauteli ndo sasa hapo ndio sasa boda, sawa bwana, la kutoka hapo kuingia wapi? Upate yaisi hapo ndo uingie uende zako sasa wapi? Debeni. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo tulipofika pale tukaanza sasa kufanyaje, jamaa ndo akaniambia bwana, hii boda hii jamani, kwa sababu hapa inatakiwa kufanyaje, kuchomoka watu wawili wawili, hapo mnakwenda wawili wawili hapo, so mnakwenda kwa umoja. Mkienda kwa umoja mnaweza kufanyaje, mkakamatwa, kwa sababu mnatembea, mnapotoka kuna sehemu kuna kipoli ndo mnaingia, na hiyo sehemu kuna kinyavu kidogo, yani unatembea, yani unaingia kama samaki ile. Umeona samaki anapotembea anapo nani ile, kwa ndo unakwenda ile kwa kuji, umeona bwana, ndo unapenya. Umeona bwana, kweli jamaa yangu alikuwa mtu wa tatu, mimi nilikuwa mtu wa tano. Umeona bwana, kweli tulikwenda jamaa kweli, akapita kwanza, pili, wa tatu, mpaka na mimi mwenyewe kweli nikafanikisha oya fresh fresh. Sasa tukaanza kufanyaje, kutembea pole kwa pole, lakini sasa tayari tumeshaingia wapi?
South Africa.
South Africa, lakini bado tupo kwenye board, tupo katika mipango ya nini, ya boda, mipango kwenye penya, bado tupo kwenye poli yani. Umeona bwana. Kwa hiyo hata mji bado hatujafanyaje, hatujauona, lakini ndo tayari tumefanyaje, tumeshaingia.
Hamjauona, mshaingia kwenye mpaka tayari
Umeona bwana. Ehe, kweli tulikaa sehemu moja, jamaa ndo akaanza kutoa toa vimkate pale, jamaa wetu mmoja akasema, oya wanangu, mimi niko pamoja, kwanza nina furaha kubwa sana mpaka tulipofika hapa, tunaomba tuko pamoja. Jamaa akatoa tano sana, jamaa akafurahi sana kweli, jamani, kweli wanyama wakali sasa hivi hamna, mpaka tumefika hapa. Yani kwa kweli jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jamaa kweli alikuwa na bledi kama tano kajishindilia kwenye begi, akatoa zile bledi kweli mwanangu, akatoa na juisi, tukakaa pale tukaanza kufanyeje kula, ni kwanza kwa muda ule ule. Akaniambia sasa hapa jamani wanangu, tulipofikia ni sehemu moja ambayo safi. Kwa hiyo sasa hapa jamani, tumalize kula, tuangalie wapi uwezekano wa kusogea mbele. Sawa kweli, mimi nikiwa kama ni mgeni wa ile njia na jamaa zangu wawili wawili walikuwa ni wataalamu sana wa ile njia. Kweli tulipotoka pale na jamaa zangu kinani, kweli tukaanza kutembea. Baada ya kutembea kama lisali moja, ndio tukafika sehemu, ndio sasa kuna viaisi mashambani Wazulu, ndo kuna viaisi hapo, vitaksi wenyewe wanaita taxi, sio viaisi, vitaksi wanakutoa hapo sasa, ndo wanakupeleka karibu sasa na nini, naweza nikasema na mji.
na mji
Umeona bwana, kweli jamaa walipotutoa pale na nani, tukapanda pale pale, kutoka pale landi 7. Kweli tulipotoka pale tukaingia kwenye vile nani, jamaa tayari wakaanza kutushangaa, wakasema hawa Tanzania huku tuna nani, akasema hawa jamaa wana roho ngumu. Kweli kutoka pale tukawa kama ndo kama tunajifanyeje, tunajiliwaza yani kwa kuona kwamba tayari sisi ni watu ambao tumeshaingia South Africa. Kweli tulipo Mungu si Asumani, tukafika mpaka kwenye kitongoji kile sasa cha kuambiwa kwamba bwana, sasa hivi kutoka hapa mpaka kufika Durban sawa sawa kama kutoka hapa kwenda wapi? Kwenda Dodoma. Dodoma hapa sina masaa 5. Umeona bwana?
zaidi ya masaa 5.
Zaidi ya masaa 5 eh? Basi na ile ndo masaa 5 jamani, ndo nasema hapa bwana, kutoka hapa masaa 5. Kweli kutoka pale landi ngapi? Landi 18 kutoka pale kila mtu hiyo kutoka pale.
Kila mtu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi kwenye kopedi yangu ilikuwa ndo nibaki na landi 40. Umeona bwana, nikatoa ile 20, sawa bwana, nikalipa nauli, ndo nikabaki sasa na 20 kile na ile senti ilobaki Ndo nimejifanyaje? Nimejipigilia. Umeona bwana, kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na jamaa zangu kweli tukaingia kwenye gari yote. Umeona bwana, kweli tulipofika mpaka nani sasa Natali. Sawa bwana. Jamaa ndo anatuambia bwana, hapa sasa hii ndo Natali. Kweli mji wa Natali mimi ndo first time. Umeona bwana. Jamaa akaniambia bwana, hapa sasa kuna wenyeji wako. Nikamwambia bwana, mimi wenyeji kusema kweli wa Natali sio wengi sana. Lakini mimi wenyeji wangu wengi wako wapi? Johannesburg. Umeona bwana, ila kama tutakwenda kwenye mchanganyiko wa watu, au sio bwana eh? Jamaa akaniambia basi hana shida, tutakwenda Beach Park, Beach Park, Beach Park ndio Watanzania wapo wengi, ndio sehemu ambao wanafanya biashara, wamejichanganya changanya. Kwa hiyo ukifika hapo sehemu hiyo, sawa bwana, Watanzania lazima ambao kama unawajua utawaona. Umeona bwana, mimi nikamwambia bwana fresh, wale jamaa tayari akawa tayari wameshajifenyeje, wamejichanganya kwenye mipango yao wengine. Mimi nikabaki na yule jamaa ambaye nilokuwa naye tangia mara ya kwanza kwenye gari kutoka pale Mozambiki. Wananiambia kwamba bwana, mimi toa gari, weka gari. Umeona bwana. Akaniambia sasa, ndugu yangu, mimi nitakusaidia kwa hilo. Kweli nilipofika pale nani, tulipofika maeneo yale, yule jamaa ndo akaniambia bwana, sasa sikiliza, mimi hapa kwa kukusaidia kwangu nataka tu nikupeleke beach park. Ukishafika hapo sawa, hapo utamwangalia unamhitaji wewe, sawa, fresh, mimi niendelee na safari zangu. Umeona bwana, kwa sababu hiyo sehemu ninayokwenda mimi haitakiwi shobo, ni watu wengi. Umeona bwana, kutokana na mimi ndo nafika, kwa hiyo hatuwezi kusaidiwa kwa watu wote. Umeona bwana lakini na mimi kutokana ni nani, nilikuwa tayari nishashukuru.
Sawa sawa.
Na mimi kilikuwa kikubwa zaidi ilikuwa kwamba kama pale niulizie tu magari ya kwenda Johannesburg, nipande gari kwenda pale, lakini kutoka pale ni Johannesburg ni hela nyingi, kwa sababu kutoka pale ni randi 100. Ushanielewa? Kutoka Natali kwenda Johannesburg randi 100. Umeona eh? Kwa hiyo bado hata pocket money yangu kusema kweli ni ndogo. Umeona bwana? Basi nilibaki na randi 20 na senti 2.
Sababu baki na randi 20 na senti kadhaa.
Umeona bwana? Kwa hiyo kilichotokea pale, mimi kweli jamaa katika nani yangu kusema kweli, nikamuona kweli mtoto mmoja wa Temeke.
Aha.
Umeona bwana? Huyo mtoto anaitwa nani? Saidi. Umeona bwana, namfahamu yule mtoto Saidi bwana, kusema kweli maisha yake pale, kwa sababu hapo ninapokuambia wengi wao ni walala nje, wakabaji au kazi yao kukabakaba, kukaa kwenye mabichi mabichi tu yale, yani si unajua bwana, maisha yao sio maisha yale mazuri, yani maisha tu kuzunguka zunguka, au sio bwana, unachokipata kutamani wewe kufanya nini, maisha yale ambao maisha yale kusema kweli sio mazuri, sio kwenye nchi za watu, hata kwenye nchi yako maisha kama yale huwezi kupata maendeleo yoyote, maisha tu ya kijingajinga kusema kweli.
Unajua.
Na mimi maisha niliyotaka niende nayo kule sio maisha hayo kusema kweli. Basi baada ya kumkuta yule jamaa wangu kweli, kumuona bwana, vipi bwana, fresh ndio umeingia? Ah, basi poa omboi, kama umeingia bwana, sisi haya ndo maisha yetu, hamna shida, ngoja twende sehemu kwanza ukachishe. Jamaa wangu akaniambia bwana fresh, jamaa nikagana tano kwa mara mwisho yule omboi, mimi ndo akaniacha na yule baria, akaniambia twende mwanangu ukachise kwanza, au sio bwana, najua hapo una njaa sana. Umeona bwana, jamaa ndo ananipeleka kwenye misupu pale, au sio bwana, anatoa rangi yake tano kweli, tukala wote pale msosi, yani wa maana tu kweli, tukashiba. Baada ya kushiba jamaa nikajua sasa, nikamuuliza sasa, vipi mwanangu, tunakwenda wapi sasa hivi, home au vipi? Akanitoa sasa jamaa pale chongo, ananiambia bwana, mimi hapo bwana, masuala ya kusema kwenda home bwana, hapa sisi maisha yetu ndo haya, ila jioni kuna sehemu ambazo tutakwenda kulala, lakini saa hizi nitakuongopea. Nikamwambia bwana, mimi kutokana na hizi nguo zangu, au sio bwana, sasa hivi ishakuwa chafu, siwezi kupata hata spare zozote. Akaniambia bwana, wewe kaa nazo tu hizo nguo, usiku tutakwenda kule mjengoni huko tunapolala mimi, tutakwenda tutabadilisha, hakuna shida yoyote. Nikamwambia bwana, basi hakuna shida ndugu yangu. Kwa hiyo jamaa sasa nikawa tunafuatana fuatana yani. Tunakwenda huku jamaa mambo yake, jamaa akawa sasa nini biashara zake, anauza mapira mabovu haya, mipira gari mabovu, mipira mibovu, unaona mipira mabovu magari ile pasuka pasuka. Wanakwenda, tukaenda sehemu moja mipira yani sehemu mipira makubwa, wanakwenda jamaa akaniambia nisubiri hapa. Kwenda pale, kumbe jamaa wanakwenda wanafanyaje, wanaiba ile mipira.
Wanakwenda pale wanaiba, anakuja jamaa akaniweka sehemu, akaniambia bwana, hiyo mipira kaa nayo kwanza, usitoke hapo. Kweli nikakaa na ile mipira unaambiwa Jamaa wakaenda tena unaambiwa mara na jamaa yake sasa mshikaji wake na ni mjanja mwenzie. Umeona bwana, mara kidogo tena wakaja na mipira mingine pale, mipira ikawa minne. Umeona bwana, kuna saa haya maisha haya ndio maisha kuna nini haya? Umeona mipira gari hii, mipira gari gari ndogo, mipira hii yenyewe mipira mibovu hii, mipira hii ya nje wanachukua hii, wanaenda biashara zao, yani wanaiba hii mipira, wakishaiba wanaenda kule wanauza hii mipira, inaenda kulepewa.
Mipira ipi sasa? Mipira gani ipi? Ile ya nje au? Ah,
Kama hapa sio hapo nani hapa wanaleta Tanzania hapo hapa.
hapa wapo kibao pale mbele.
Wanalipea hii mipira hii wanaifanya nani, alafu inakuwa light, ndio biashara zenyewe hizo. Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa walipokuja tena pale wakaja na mipira tena ikawa mipira nne, akaniambia bwana, haya wewe usisahau ndo maisha yetu, ananiambia. Nikamwambia hamna shida, vyote kweli haya maisha hata kule Jozi sikuwahi kuyaona. Lakini nikaona ndo najua ndugu zangu ndo maisha yao haya. Umeona bwana, hakuna shida. Lakini nikaona wacha tu tuangalie itakuwaje dakika ya mwisho. Kweli muda ulipofika wale jamaa wakaniambia basi ngoja twende naye. Jamaa yule mmoja akajivea moja lile, umeona bwana, mmoja akawa analifanyaje? Amelishika. Mmoja amelishika yule jamaa mmoja. Yaani mimi siku hiyo nafika nakutana naye na siku hiyo naanza kubebeshwa mizigo.
Mzigo yani.
Naanza kubebeshwa mgeni yani, lakini naanza kubebeshwa mizigo. I say alikuwa na maisha kweli, wacha tufike tuangalie itakuwaje.
Itakuwaje?
Itakuwaje hapo mbele. Umeona bwana. Kweli jamaa tukaenda mpaka sehemu moja sasa, sehemu hapo bwana kuna wabongo wanashona shona viatu. Umeona bwana. Hiyo sehemu wabongo wanashona shona viatu hapo. Huyo baada ya kufika hapo jamaa akaniambia bwana, sasa bwana huyu mimi boy wangu, jamaa aanza kama kunichalazia na mimi sikutaka mipango ile anza. Huyu bwana katoka jana bongo bwana. Nimepokea mshikaji wangu bwana. Kwa hiyo bwana mwacheni akae hapa, mimi nakuja tunaenda kufanya biashara yetu, tunamfuata huyu mwanetu bwana. Basi kufika pale kila mtu sasa ikawa ile bwana wewe kibongo bongo wapi? Sio ile mtu kila mtu anataka akujua unatokea wapi.
Akujua wewe nani
Ambao mipango mimi ile sikuifanyaje? Sikutaka sikuipenda iwe vile.
ukuipenda yani.
Lakini pale tayari na mimi mwenyewe kutokana na maisha yale nafahamu sikutaka nini au sio bwana, mambo yawe mengi. Kwa hiyo watu nikawa najibu tu kimkato mkato, short short cut au sio bwana?
Shortcut yani.
Kweli mida hiyo kusema kweli ilikuwa mida kama ya saa 9 mchana.
Mchana.
Umeona bwana? Kweli kuna kukaa jamaa sasa kwa tayari wamekwenda kufanya biashara zao. Mimi nimekaa na wale jamaa mafundi fundi viatu pale. Na pale kulikuwa na wabongo kama 6 na mimi kama mtu wa nane, kama mtu wa nane hivi tuseme kwa wabongo waliokaa pale. Umeona bwana? Kweli kuna kukaa. Sio tena Ulaya ndogo bwana, maground sio kama ile nani. Kweli unakuwa kidogo mambo mengi mengi mazuri. Bwana mara bwana, kumbe ile sehemu bwana pale watu wanafanyaje? Wanauza manani haya maskanki. Umeona bwana, bange za Swazi, kwa sababu kweli zinauza bange za Swazi. Zile sehemu kuna watu kumbe wako pale. Unajua South Africa bwana, wapo watu kwa ajili ya kufanya nini? Kila sehemu ukiona sehemu wamekaa unajua hapo kutakuwa na wajanja tu, wauza unga, wauza bange, hizo sehemu ukiona wabongo wamekaa ujue ndio hivyo.
Kuuza bangi.
Basi kama nuksi linikuta unaambiwa. Kabla wale jamaa zangu hawajarudi pale ilikuja tenga pale unaambiwa. Ikaja tenga pale ikapaki namna hii. Basi ilipopaki lile tenga, wale walobahatika ukao kumwisho waliondoka kama wawili. Lakini sisi tulobaki wote tuliwekwa chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi.
Ushaelewa? Wote tumewekwa chini ya ulinzi pale. Hakuna kutoka mtu. Umeona? Kilichobakia pale sawa bwana. Complain sasa jamaa wale wenyeji wale ambao wana nani? Umeona bwana, wakaanza pale kusachiwa sasa hivi. Sachiwa sachiwa. Sasa mimi kusema kweli
Kitu
sina kitu, ilikuwa ndo ile randi mbili ambayo ilikuwa iko juu, ndo nikaitoa ile. Kusema kweli jamaa wakanipekua pekua, hawakufanikisha kuiona ile randi yangu chini ya kuiweza.
20.
Jamaa katika kuna nini, jamaa fulani hivi kutokana na kule wenzetu nani hawaweki kama sisi tuna tabia ile kuweka mizigo mfukoni. Kule wenzetu tabia ile, mtu unakutana anafanya biashara hapa, lakini mzigo kaweka hatua 10 na 20 ndo kauchimbia. Ndo sheria za wenzetu kule ndo wanafanya hivyo. Sio kama sisi wa Tanzania tuna pesa kujiamini, biashara za hatari.
Lakini ta siku moja niliendaga Zanzibar nikakuta wao wauza bangi auza unga.
Na
Wao wanakaa kijiweni hivi.
ndio.
Huwakuti nazo pale.
Au wakai nazo pembeni.
Anaziweka pembeni, sometimes zimefunikwa na uchafu tu pale jalala pale, au anafunika na jiwe, ukienda anaenda kuchukua na kupa.
Wanakuchoa na kupa. Sasa ndo South Africa mara nyingi ndo wanatumia hivyo kama unavyosema wewe. Sasa kilichotokea pale, umeona wale baada ya kusachiwa nani wale jamaa, kusema kweli, sasa ikaja nini sasa permanent. Umeona?
Baada ya kusachiwa kote tena
Baada ya kusachiwa sasa permanent foreigners sisi from where Tanzania wote. Kwa hiyo kuna baadhi katika sisi tuliokamata pale tulikuwa sita, watano, walitoka nafikiri watatu, watano ndo tulikuwa chini ya ulinzi pale. Umeona bwana? Pale sasa permanent, katika permanent pale sasa wawili ndo walitoa permanent, sisi watatu no permanent.
pame
Kwa hiyo wale jamaa walivyo nani, kwa sababu unajua kulikuwa watu weupe walikuwa wawili kwenye ile gari ya polisi iliyokuja pale. Watu weupe walikuwa wawili, watu weusi walikuwa watatu, walikuwa watano kwenye ile gari ya polisi. Kwa hiyo walichokifanya sisi hakutuacha, wakatuchukua, umeona bwana, wakatutia kwenye tenga lao. Nikaona hii sasa hii ishakuwa baraka.
ala.
Umeona bwana, hii sasa ishakuwa balaa kwangu. Umeona jamaa zangu hawajarudi, nafikiri waligewa taarifa baada ya mimi tena kufanyeje? Waligewa taarifa nafikiri kwa wale ambao nani wewe pale nishaondoka.
Baada ya kushaondoka tayari pale.
Kwa hiyo jamaa walipotuchukua wakatupeleka nani police post. Walichukua tulipopelekwa police post kweli tukaandikiwa nani? Tukaandikiwa pale kwa ajili ya uforena, tuna permit, tunaishi nchi yao bila kibali chochote. Umeona bwana. Kwa hiyo pale tukakaa siku ya kwanza, ya pili, karibia tuseme one week. Ushanifahamu eh? One week pale hakuna ripoti yoyote. Mimi niko ndani ya South Africa lakini nipo kituoni. Umeona bwana, mule complain watu wapo vile vile na wao wanakaribia hata mwezi mzima mule ndani. Wana complain hii ni nini wanatuchofanyia? Basi kama ni hivyo watutengenezee hizi permanent hata na nini sisi tukakate, wana complain wale wabongo. Umeona bwana, na mataifa mengine. Umeona bwana? Kweli walicho ilichopokwenda kweli ikapiga tena wiki ya pili, mimi niko ndani lock up. Ushanifahamu? Kweli kwa kuona kwamba labda itakuwa bahati kutoka, ikapiga tena tuseme kiufupi ndani ya mwezi mmoja. Ulipofika ndani ya mwezi mmoja ndio siku hiyo tunakuta sasa nini? Wanakuja nani? Migration office. Migration walipokuja pale tukajua kwamba labda wale wanakuja kutufenyeje, kutuokoa ili waweze kutuachia kutufanyia mpango wote labda au kutugea adhabu ya kutuambia bwana kama ile nani bwana tunakuandikieni forgery fulani ndani ya wiki mwemshakata nani sio permanent.
Pame tena.
Permanent tena kuishia hapa. Walichokifanya wale sivyo hivyo, walitutoa pale bwana wakatupeleka wapi bwana? Lindela. Ushanifahamu?
Lindela kwa nini tena huko?
Lindela ni forgery kubwa ambayo ndio ya maforena wote. Yaani forena wote unaojua wewe South Africa ambao taifa zote. Yaani lile jengo ni kubwa sana. Ushanifahamu? Yaani forena wote ndio wanahifadhiwa humo. Ushanifahamu tayari? Kwa hiyo kilichotokea pale sisi tukachukua tukapelekwa Lindela. Kweli Lindela siku hiyo tunaingizwa sisi pale nani mida saa 6 nafikiri tunaingizwa katika ile nani katika lile jumba. Kuingizwa mule baada ya nani kuingizwa mule kweli tukakuta ndo hivi forena ndo wamejaa kibao. Nikaona hii sasa hii ishakuwa nini complain. Kuna watu baada ya kufika mule siku ile ile kuulizia kupata ripoti ya Watanzania waliojaa mule, wengi wao yani mule kuna kitu kimoja. Yani kwa mfano kama una complain kwamba wewe, kuna baadhi anaona complain kwamba mimi si Mtanzania na complain mimi Burundi.
Kwa hiyo tuko Lindela sasa pale. Aha.
Kwa hiyo unajua Lindela ni sehemu ambayo ni kama sehemu ya mafojari. Na pale tulipofika tumewakuta Watanzania wapo wengi sana, wapo mule ndani. Umeona bwana, Lindela ni sehemu moja ambayo mafojari na Watanzania wako wengi, na mule ndani mule kuna mataifa mengi mengi. Ushanifahamu eh? Na ukishafika mule kila mtu anakuwa na complain nani yake, taifa lake.
Umeona bwana, kila mtu ana complain taifa lake, na wengi wao kama unavyoona, mtu mwingine anaona tu bora aweze kupoteza muda mule ndani kwa kuona kwamba anaweza akakubali mapema mimi ni Mtanzania, akataka kufanyeje, kurudishwa nyumbani. Ushaona bwana. Kwa hiyo sasa wengi wao wanakuwa mara nyingi tu wanaona tu bwana, mimi ngoja ni complain nchi ambayo au sio bwana, nchi ambayo ni vita.
Yenye vita.
Yani nchi ambayo ni vita, kwa mfano kama Burundi, sawa bwana, kama huko Kongo huko, si nchi ambayo yoyote ambayo ni vita, umeona bwana.
Kongo yenye vita
Lakini sasa kunakuwa na balozi, anakuwa anakuja balozi, kwa mfano oh, usha complain labda Kongo si kuna vita. Kwa hiyo mkishaonekana mule mko labda watu 20 mna complain mule, anakuja yule balozi wa Kongo. Anakuja kwa mfano pale, akishakuja pale nyinyi au sio bwana, anaweza akakuuliza maswali fulani, muona bwana, labda hapo njia panda kuja mpaka maeneo kwa mfano ukaenda ndivyo sivyo, anajua huyu tu anaongopa ongopa, huyu sio nani, huyu ni Mtanzania tu.
ya hapa
Umeona bwana, tayari ukishajulikana vile, basi unawekwa kwenye fungu lile lile la Mtanzania.
ya kurudishwa
Na watu wanakuwa wanafanya hivyo kutokana, anajua mimi nikirudi Bongo tayari nishamfanyia, nishamvunjia labda sefu, umeona bwana nishafanya tukio baya labda hata la kuua. Kwa hiyo nikirudi huku nyumbani nitakuja nitafanyaje? Nitafungwa. Umeona bwana au nitauawa zaidi kinani, au sio bwana? Kwa hiyo watu wanakuwa na complain hivi. Lakini sasa pamoja hivyo tulivyozidi kukaa kutoka kule nani na mwe, tulikaa zaidi ya miezi kama miwili. Umeona bwana? Siku hiyo ikabidi tufanyeje? Waje migration officer, sawa bwana, kuja kutuchukua maelezo na kujua kwamba hawa kwa muda waliokaa tayari inapaswa kila taifa linatakiwa warudi kwao.
kwao,
Kwa hiyo tukaanza kuambiwa from Tanzania pembeni, Somalia, Zimbabwe, nchi zote kiufupi tulikaa pembeni. Kweli tulipowekwa pembeni mule basi tukawa sasa tunasikiliza itakuwa vipi. Kwa hiyo siku hiyo ndo tukaambiwa bwana, hapa kwanza Watanzania kutakuwa na ndege yao usiku kurudi nyumbani. Umeona bwana, wengi wao sisi ambaye tulishakubali matokeo tukaona na shida ambazo nilizozipata kwa kuona tu kwamba basi lililokuwa na liwe, nikaona tu basi Mungu mwenyewe ndiye alivyopenda, taangalia itakuwa vipi. Umeona bwana, wengi wao walikuwa wengine kwa sababu washakaa, kuna watu walikuwa washakaa mule karibia hata miezi 7 mpaka mwaka. Umeona bwana, mtu alikuwa anaomba tu bora tu nifanyeje?
akawa ndani
No, wengine warudi nyumbani. Arudi tu nyumbani.
shachoka kukaa.
Shachoka maana yake. Ila wengine ndo wanapenda kwa sababu wale watu wa kula kula na wanatungoja ni complain humu iwe kama nyumbani, kama ninavyokuambia kashafanya matukio.
Matukio
Umeona bwana. Kweli jinsi tulivyokaa mule ndani, umeona bwana, siku hiyo saa ngapi tulivyoambiwa hiyo taarifa kuondoka, tukishika kitu tulisha nani, kila mtu ana dokumenti yake ilishagewa papers zile. Kweli ilipofika mida kama ya saa 4 kweli ilikuja Costa pale magari, umeona bwana, kweli siku hiyo tukatolewa tukaanza kupandishwa, na kuna umbali kutoka pale nani, kutoka Lindela mpaka Jimmy Smart, maana Jimmy Smart ndio uwanja wa kimataifa wa South Africa.
Afrika.
Umeona bwana, wenzetu wameendelea. Uwanja sio mchezo, unaweza ukaingilia hapa kwenye andaki ukatoka hapa mpaka labda anaweza kutoka hapa yani huko ndani chini kwa chini, lakini mpaka Gongo la Mboto. Umeona bwana, yani huko ndani kwa ndani. Umeona bwana, na mimi hiyo ndo first time kwenda Jimmy Smart. Kweli tulipotoka pale siku hiyo usiku, kweli gari zilitembea na kutoka hapo kuna umbali, umeona bwana. Kweli tulipofika mpaka kule nje ya mji, kwa sababu wenzetu ule uwanja uko nje ya mji huko. Kweli tulipofika usiku mule ndani tukaanza kuwekwa pembeni, umeona bwana, tuliwekwa pembeni mara kidogo ndio sasa tunaelekezwa. Kipindi hicho ndo kuna lile dege kubwa lile ambalo lina chata chui lile ambalo la njano lilikuwa linakuja sana hapa Tanzania, linaita yani ukiliona tu lile ujue lile unajua kabisa ile dege la mabaharia hilo. Wengi wao yani walikuwa wanalijua, yani ukiliona limepaki pale hilo dege la mabaharia hilo. Umeona.
Umeona bwana, wengi wao wanajua mabaharia hapo wameshuka. Kama hivi leo hujaliona saizi muda kama huu, ukiliona asubuhi tunajua mabaharia wameshuka tayari.
Abaria
Yaani unajua hapo mabaharia Central ukienda utawakuta. Umeona bwana. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wanalijua. Basi bwana, tukaingia kwenye lile dude mwanangu, kama kawaida, kila mtu akafunga mkanda wake usiku. Kweli dude likanyanyuka. Lilivyonyanyuka kweli, naona kweli sasa tunafanyeje?
Mauti Tanzania.
Tunarudi nyumbani, tunarudi Tanzania. Kweli bwana, goma limetembea, lilipofika karibu na nyumbani kweli goma likakaa hivi, linatuonesha kwamba hii ndio Bongo yani, au sio bwana? Huwezi amini yani. Vitaataa unaona kama uko Ulaya, kumbe ndio Bongo hiyo. Ubora bwana. Kweli goma likatua, kweli lilipotua usiku kufika nyumbani, na kila mtu jamani, mule ndani jamani, vitumbua vya moto jamani, tunakuja kula vitumbua vya moto jamani. Mabaharia tayari washajichokea wengi wao, lakini ndo da kama sisi wanada tushafeli hii sasa tu time inakuwaje? Umeona bwana maisha, alafu unaangalia mtu tayari ulichotoka mara kwanza ushafanya kitu kikubwa kwa kuona kwamba utaenda kule utafanikisha mambo, Mungu mwenyewe akupenda, mambo yamekuwa yale yale tena. Umeona bwana, kweli tuliposhuka tukawekwa pembeni, tukaingizwa ndani mule kweli kwenye kuhesabiwa na kuonekana. Na kweli mimi kusema kweli nilikuwa na maskari wengi na wafahamu fahamu ambao hapa ndani ya poti kweli nilikuwa najitahidi kuongea nao, labda naweza nikapata msaada wote, lakini wengi wao mule walikuwa wanasema bwana, hapa nani sio kama mtu una laki unaweza mtu akakupitisha njia za panya ukatoka. Umeona bwana, lakini kwa pale kusema kweli hakuna mtu ambaye alitoa hela na akatoka, na wengi wao walikuwa wanataka kuomba kama msaada fulani, lakini baadhi ya maskari majibu yao na migration wa pale nani airport wakawa wanasema hapa sasa hivi gari zenu zinakuja sasa hivi mchukuliwe mpeleke Central. Sawa bwana. Basi kweli tulikaa kwa kukaa kwa huzuni na kujua kwamba wakati wote gari zitakuja kutoka Central kutufata muda sio mrefu, kama lisali moja nafikiri. Mara kidogo kweli gari zilikuja, tukaanzia kuambia tokeni nje. Kweli tukatoka nje, tukawa tunaingia kwenye gari zetu zile zile, umeona bwana, kama zile za South Africa. Basi tukaingia kwenye magari ya upepo, umeona bwana, na ulinzi mkubwa lakini umeona bwana, ulinzi mkubwa, utafikiri kwamba majasusi fulani, sio kwamba mnaachiwa tu hivi, maskari wako hivi na mitutu, kwamba kama utakimbia nafikiri unaweza ukapigwa hata bunduki ya mguu.
Mm.
Umeona bwana, kweli tulipoingia mule mara hao siku tunaanza kupita hapo, tunaona mazingira, labda nitamuona hata ndugu yangu labda Sefu, kusema bwana Sefu we nifuate nani bwana Sento bwana ndugu yangu mimi ndo narudi South Africa, au bwana Mudi, lakini wapi yani, unaona bwana gari zile, si unajua viyoyozi Costa zile nani zile kipindi kile nini Dako, nakumbuka kampuni ya Dako ndio ilikuwa walitubeba yale magari makosta yao yale mapya mapya.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kweli tukaenda mpaka Sento, kufika Sento tukashuka pale, kufika pale hakuna mtu kweli, ulinzi kama ule tena na mitutu ingizwa ndani. Umeona bwana, kweli kuingia ndani kweli, mara kidogo tunaanza kusikia kwichi kwichi kwichi, tunafungiwa bwana, watu tuko ndani jamani, mnaona sasa mambo ya kibaharia, kila mtu sasa anajilaumu nafsi yake, jamani, hapa najua kesho, jamani, hapa mjue kwamba ni nini, ukishindwa kutolewa hapa ni kwamba tena unapelekwa wapi?
Yeye mwenyewe mahakamani,
Mahakamani. Na ukitoka mahakamani ukifeli unapelekwa jela.
jela.
Unategemea utapelekwa jela Segerea au Keko, hizo ndio jela za mjini. Da, mtu nafikiria baharia kwamba da upelekwe tena kwenye jela zetu za kishenzi, tumetoka kwenye la. Hii ndio maisha ambayo unafikiria kwamba je, nani atakuja kukutoa ndugu mwenye moyo ambaye ameguswa sawa bwana, na wewe ndugu yake jinsi ulivyo kuja kukufanyia hiyo do faster ili uweze kutoka.
Mm.
Umeona bwana, lakini kuna maisha tu haya tunapotoka sisi hivi, mtu anachukulia bwana shauri yake atajua yeye bwana na maisha yake. Unakuta bado maisha yako yanakuwa tabu, unakaa jela kama umefungwa mpaka siku ya kutoka. Hata yule mtu alioishi Bongo ana afadhali. Umeona bwana, kweli tulipo nani asubuhi asubuhi kweli tukapakiwa tena kwenye gari, mwendo ndio ule ule, tukaanza kupelekwa wapi? Kupelekwa mahakamani. Tulipelekwa mahakamani, basi kwa hiyo tunaitwa kwa majina, bwana Nonzo bin Nonzo, unakwenda Unasomewa shtaka kweli umekamatwa kwa kutoroka nchini kwako bila kibali, na nchi yako iko vizuri, haina vita, haina nini. Kwa nini mnakwenda kwenye nchi ambazo za watu? Afadhali nchi yako ingekuwa ina matatizo, wewe unaondoka. Kwa hiyo hapa kwa nani, kwa kumsisitizo unapigwa faini ya 150,000 kutokana umekimbia nchini bila kibali kwa ujinga wako. Umeona mambo hayo? Umeona bwana? Kwa hiyo mtu unakaa pale unaona da, hii kweli ni sio mchezo. Umeona bwana? Kweli unasomewa lile shtaka na 150,000 iko pale, unaulizwa unayo? Unaambiwa mimi sina jamani, nisaidieni. Hapa hakuna msaada. Chukua wewe, unapigwa pale tena pingu, unarudishwa lock up. Umeona bwana? Kweli pale pale, kusema kweli, walitoka watu kama 20 pale, walitoka watu kama 20 pale. Umeona bwana? Kwa hiyo tukabaki kama watu 40 nafikiri. Umeona bwana, tulipofika nafikiri watu kama 40, muda ulipofika muda wa saa 10:10 kweli bwana, nashangaa kuna karandinga moja la zamani lile lilikuwa linapiga kelele zimbezi lile benzi, sio mchezo lile.
Benzi ile.
Lile bwana, lile sio mchezo ule, ile tulijazana mule mpaka tunakaliana. Na ule ubaharia wetu tulipata fresh. Nasema hii kweli Tanzania. Tulikaliana mule wa wenzetu wa kawaida. Sawa bwana, sisi kundi letu kibaharia, basi ndugu yangu tulijishindiliwa moyo, tulishindilia kipindi hicho. Kuna dereva mmoja alikuwa anaitwa Super Pekale, si bonge bonge, alikuwa analipiga lile mashine, likipita huko nje ulikuwa unalisikia lile makelele lile dude lile. Umeona bwana, kweli tulipochukuliwa pale bwana, tukajua bwana tunaenda Keko, tukapelekwa Segerea. Kweli tulipofika Segerea tukaingizwa mule, kuingizwa na zile nani zetu, dokumenti zetu za kibaharia, tukaacha pale. Lakini moja kwa moja tukaambiwa kwamba bwana, yoyote ambaye ndugu yake atakuja kufanyeje, kumdhamini, kulipa hela deni, basi atatoka ataenda nyumbani. Umeona bwana, kweli tulikaa zaidi ya wiki ya kwanza mimi, wiki ya pili ndo akaja mjomba wangu. Alipokuja pale mjomba wangu, nikaitwa jina, nikaenda kwenda kuongea naye, ndo mjomba akaniambia bwana, pole na matatizo, lakini ndo ushujaa bwana. Lakini sisi tumekuja hapa, tulikuja kwanza na laki, lakini hawa walikutuambia 150,000, tukaongeza 20, labda wataweza kukusaidia kukutoa, wamekataa. Kwa hiyo wanataka 150,000. Kwa hiyo bwana, sisi mimi kutokana na kipato changu nilichokuwa nacho bado kigumu, kuacha nikajipige pige, wiki inayokuja nitakuja. Da, kwa kweli nilimtazama ankoli wangu, umeona bwana, nusu ya kulia, kwa sababu niliingia mule na mwili wangu tayari ukawa ushapuruka. Nikiangalia wadona lile ambalo lisoiva maharage, chakula chenyewe ilikuwa sili kwanza. Umeona bwana, alafu mule bado wanatu nani sana, wanatunanga sana, nyinyi mabaharia gani? Mnashindwa kujitoa tangia huko mpaka mnakuja jela kwa ajili ya faini. Sisi tuna kesi zetu ngumu ngumu, tuna kesi ya mauaji nini, nyinyi kweli. Kwa hiyo wakawa
Wanawaponda.
wanawatuponda yani, huo ndo baharia gani huo nyinyi? Umeona bwana, lakini inabidi sasa wakati mwingine ukae na kufikiria kwa kuona da, basi shakuwa nitafanyeje? Umeona bwana, kweli ilipofika wiki inayofuata, lakini nilitoka kutoka kwenye siku amekuja ankoli kutolewa mule, siku hiyo imelipwa hela, ndo naitwa jina, natoka. Umeona bwana, natolewa, ndo naongea na wajomba zangu pale, alikuja na bla zangu mmoja. Umeona bwana, lakini tayari nilikuwa nishakaa mwezi kasoro labda kama siku 4. Umeona bwana,
Kwa hiyo na wale mabaharia wengine mlenge nao ndani mle.
wakawa walitoka kama wawili watatu tu, lakini wengi wao wote walikuwa bado hawajatoka.
Sasa kama hujatoa faina kwa hiyo na unafungwa au una
Yaani kama faini hujatoa, yani ndo nakaa inabidi utumikie miezi 6 mpaka ishe.
Ah, okay.
Yani unakwenda miezi 6 ukilipa faini unatoka. Yani kama huna ile unaitumikia ile miezi 6 mpaka ishe, ikisha uko huru. Sasa tena ukaisegelea miezi 6 ndio kitu ambacho kilikuwa kina complain kwa mabaharia.
Inaumiza.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Ehe, kwa hiyo sasa baada ya kutoka na nini?
baada ya kutoka pale sasa ndo tuka nje, ndo hivyo kunipa pole nyingi. Umeona bwana? Sasa pamoja na hivyo nimetoka, ndo sasa nasemaje, ndugu zangu ambao wanataka kusafiri, sawa bwana, wanahitaji kusafiri Kusema kweli, wawe waangalifu kwa kujua kwamba mimi nasafiri kule ninapokwenda kuna ndugu yako au rafiki wa ukweli, sawa bwana, atakupokea vizuri, akupe formation ya maisha, sawa bwana. Na utapokwenda kwenye nchi za watu, jitahidi kwanza usome vizuri, ujue lugha vizuri, uweze kusafiri vizuri. Mwenyezi Mungu anaweza kuwekea wepesi. So umekurupuka hapa kwa kuona da nimepata hii 200,000, wacha nikimbilie tu South Africa. Kusema kweli, ndugu zetu wako wengi sana South Africa, wanaishi maisha ya ajabu, sawa bwana, maisha ambayo sio mazuri kusema kweli. Kwa hiyo inatakiwa tujiangalie. Mimi kwa mara pili nimeuza shamba langu kwa kuona labda nitafanikiwa, sawa bwana, na sijafanikiwa.
Na kufanikiwa.
Matokeo yake nimerudi tena nyumbani najuta. Bora ile hela ningeweza kununua hata kazi au kufanya biashara kubwa, ningimpata mtu yoyote ambaye wa kunipa commission, labda ningejua kwamba au sio bwana, itanisaidia kitu fulani, labda kitanisaidia, labda maendeleo yangu yangekuwa mazuri, lakini yote nimeyakosa na niko hapa nyumbani sasa hivi hakuna lolote. Kwa hiyo jamani, naomba tujitahidi kwenye usafiri huu tunaotaka kusafiri, vijana wenzangu, tujiangalie sana kwenye kusafiri. Na wasisitiza tena ndugu zangu, tusafiri kwa uangalifu na kujua kwamba umechukua pasipoti yako vizuri, umepiga nani lako vizuri, visa yako umegonga, sawa bwana, kweli mtu amekuposti, umeenda kwenye nchi ya watu, unafikiri wenzetu wenye kufanya hivyo wengi wamefanikiwa, au umetoka nyumbani hapa Tanzania, umetoka na fani yako mzuri, sawa bwana, yoyote ile, umeona bwana, umefika pale, mtu amekuposti na vyeti unavyo, umefika pale kwenye nchi ya watu, kweli utafanikisha maisha yako
Kwa hiyo wasikilizaji, Kingo bado maisha yake ni magumu sana pia, na amejuta yeye mwenyewe kwenda South Africa, ameuza kiwanja chake lakini hakufanikiwa, hakuna alichokiambulia, na amerudi Tanzania sasa hivi na ni kazi hana, ni kazi yake ni kuokota makopo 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 na yeye, na pia na mtoto mdogo mchanga ambaye anamlea, ambaye alimwacha mke wake alifariki mwezi wa 3.
sana sana. Sawa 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 sawa, kukuta makopo na mvua hizi yeah. Mwezi wa tatu tu
Kwa hiyo kama umeguswa kinamna moja ama nyingine, kama nyinyi mabaharia na huyu naye ni baharia mwenzenu, kama mnaweza kumchangia kwa chochote kitu, basi mnaweza kumchangia kwa namba ya 0713 21 24 34, ambayo hiyo unaweza kumchangia Kingo chochote ulichokuwa nacho ili kumpa ndugu yetu support ya kumshika mkono pia.
ya mwenzenu. Sawa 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 sawa,
Na chengine cha ziada, baada ya kutoka kipindi hichi, inshallah tutakuja kipindi chengine, vitafata vipindi mbalimbali.
ndio ndi mbalimbali.
Kwa hiyo Kingo tutakuwa tumshike mkono, tumsaidie kwa madhila aliyopitia.
Sawa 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 sawa,
Safari zake zote mbili kwenda South Africa, lakini hakuna alichokipata.
chokipata andiko nyumbani na mavua kama haya, shida tupu mpaka sasa hivi najuta kwa nini nilisafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana munishike muweze kunisaidia. Ndugu zangu, nawaomba sana munisaidie, mabaharia wenzangu, ndugu zangu ambao sio mabaharia, jamani, naomba munisikilize vizuri historia zangu hizo, muweze kunisaidia na maisha niliyokuwa nayo bado magumu sana. Asanteni jamani.
Inshallah.
Yeah.
Ciao.